Tunatoka zetu Zanzibar hapa inshallah, tunaingia Dar es Salaam, na vile vile Dar es Salaam tunao baadhi ya mu'tamirin ambao tunaenda nao kufanya ibada ya Umra, na tukitoka pale Dar es Salaam tutaondoka na ndege ya Oman Air, na tukiondoka na ndege ya Oman Air tutaenda Oman Muscat. Tukifika Oman Muscat tutachukua transit ndege ya Oman kuelekea zetu Jeddah, na tukifika Jeddah tutafika pale majira ya saa 10 alfajiri ya kesho, na tukifika pale tutachukua basi moja kwa moja kuelekea katika mji mtukufu ambao ni wa Makkatul Mukarrama. Na tukifika pale sisi huwa mara nyingi huwa tunachukua hoteli ambazo zilizokuwa karibu na msikiti, ili wale mahujaji na mu'tamirina wetu wasiweze kupata shida juu ya kuelekea msikiti na kufanya ibada ndani ya msikiti ambao ulikuwa mtukufu katika mji wa Maka. Na tukifika pale tutafanya ibada yetu ya Umra, na baada ya hapo tutakuwa tuna ziara za kuelekea katika sehemu za kihistoria. Kama vile tunavyofahamu, Maka ni mji ambao wa tarehe, ni mji ambao una historia kubwa ya Uislamu. Kuna sehemu nyingi ambazo tutaenda kuzitembelea katika kuna Jabal Hira ambalo hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndipo ambapo aliposhushiwa wahi mwanzo. Wahi umeshuka hapo wa mwanzo kabisa, na hiyo ndio sehemu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya ibada kabla ya kupewa utume na mpaka kupewa kwake utume. Na vile vile kuna sehemu nyingi, kuna Mathaf Museum kubwa ambayo iko ndani ya Maka, tutaenda na sehemu za historia ambazo zilizokuwepo ndani ya mji ule wa Maka. Tutakwenda, tutakaa Maka ndani ya siku 5, na tutatumia usafiri wa treni kutoka zetu Maka kuelekea Madina. Usafiri wa treni ni masaa 2, usafiri wa basi ni masaa 8, lakini taasisi yetu tutatumia usafiri wa treni kutoka Maka kuelekea Madina. Na tukifika Madina ni mji ambao wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Pale tukifika Madina tutakaa nayo ndani ya muda wa siku 5. Na Madina kuna historia nyingi kuliko Maka, manake Madina kuna sehemu ambazo za tarehe ni nyingi sana, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama kama tunavyofahamu alivyokuwa Maka alikuwa hajawa na fursa kubwa ndani ya Maka kwa vile ambavyo walikuwa hajakubalika sana, lakini alipofika Madina Mtume sallallahu alaihi wasallam alikubalika na akapokelewa, akaanzisha sehemu nyingi sana. Kuna msikiti ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amejenga, kuna Masjid Nabawi, kuna Masjid Quba, kuna sehemu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam Uislamu umeenea kwa kasi kubwa, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Madina, na kuna historia nyingi sana ndani ya mji wa Madina, na hizo zote tutajitahidi kuweza kuwapeleka mahujaji wetu na mu'tamirina kuweza kufahamu na kuelewa kwa nadharia, na kufahamu na kuelewa kwa nadharia, kuona kabisa kwamba hizi ndizo sehemu ambazo zimeukuza Uislamu na ndizo chimbuko la dini yetu ya Kiislamu. Baada ya siku 5 tutafunga safari kurudi kwetu. Kwa maana jumla ya safari yetu ya Umra itachukua siku 10, na vile vile tukirudi tutaandaa safari nyingine ambayo itakuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.